Today, we celebrate our Independence Day.
Assalamu alaikum na karibu kwenye darasa la Maalim Shafii The Don. Leo katika darasa hili tunakuletea elimu juu ya tarasimu ya utawala. Kwanza kabisa usisahau kusubscribe YouTube channel hii, na pia unaweza kumfollow Maalim katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_shafineyz na namba zake za simu ni 0692 0075 75. Tarasimu ya utawala ni tarasimu yenye nguvu sana na yenye uwezo wa kipekee wa kumpa mtu kila analolitaka. Tarasimu hii ina uwezo wa kufanya kazi mbalimbali kama vile kuleta mvuto kwa mtu binafsi au kwenye biashara zake ili kila mtu aweze kupazungumzia hapo. Tarasimu hii inawafaa wanaume wenye midomo mizito wasioweza kutongoza. Ukiwa na tarasimu hii, wanawake watakufuata wenyewe. Na kwa dada zetu wanaotaka kuolewa, ukiona tarasimu hii, mwanaume akitembea na wewe, basi unamvuta na atakuganda kama ruba. Vile vile tarasimu hii inawafaa walimu wanaofundisha wanafunzi. Inakupa mvuto pale unapofundisha. Kila mtu anakusikiliza wewe tu, hakuna mwanafunzi atakayesinzia wakati unafundisha. Hutochokwa na utatawala wanafunzi na utapanda vyeo katika uongozi wa shule. Pia tarasimu hii inawafaa sana viongozi na wanasiasa, hasa wakati wa kampeni. Ukisimama kuomba kura, kila mtu ni ndio. Unakuwa na mvuto wa ajabu. Ukichunguzwa kwa makini, kumbe una tarasimu hii mfukoni mwako. Na vile vile kuna nyumba zingine hazikaliki, familia haina amani, kila kitu ni tafrani. Baba hasikilizi na mama naye hamsikilizi mume wake. Yaani nyumba haieleweki, nani mwanaume na nani mwanamke. Kila siku ni kugombana na kutukanana, zaidi ni kuwapa faida majirani kuja kuwashangaa wao. Huku watoto wakikosa mtu wa kuwasimamia kwa sababu misingi ya nyumba ikiwa sio mizuri, baba na mama wakikosa maelewano, matokeo yake ni boma kuvunjika na ndoa kufa. Matokeo yake watoto wa kiume wanaanza kula msoto na dada zetu kuanza kudanga, maana hawana namna nyingine tena. Suluhisho ni kuwapa tarasimu hii. Ndoa yao itakuwa salama, baba ataweza kuwa na pumziko, atarudi nyumbani na mkewe kumpokea vizuri na kuitawala familia yao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa ili uweze kuitumia tarasimu hii, utaichora, kisha utaisomea barahati mara 21 na ichinjie mbuzi mweupe, na baada ya hapo nenda kaitundike. Kwa wale wafanya biashara, tundika mahali popote penye biashara yako, utaona maajabu ya tarasimu hii. Biashara yako itatoka sana. Hii pia ni tarasimu kwa ajili ya mvumo, kujulikana, kupendwa na watu, kusikilizwa kama wewe ni msanii au kiongozi unaongoza watu. Basi utakapotumia tarasimu hii itakufanya usikilizwe na watu, upendwe, uheshimiwe, watu wakujali na wakupe unachokitaka. Hata muda wako ukiisha, wakukumbuke kwa mengi. Ndugu zangu wafuatiliaji wa darasa la Maalim Shafii The Don, Maalim anasema tarasimu hii inasaidia sana kwa wale wanaohitaji kupanda cheo kazini. Cha kufanya, chukua tarasimu hii kisha uichore kwa kutumia dhafarani nyekundu au wino wa kijani. Wino wa kalamu ya kijani ndio mzuri zaidi. Ukishamaliza kuichora tarasimu hii, isomee ya Bedui mara 1000 na kisha uisindikize na barahati uisomee mara 11. Usisahau na mbuzi mweupe, ipo nguvu kubwa katika kafara. Ukimaliza kusoma na kutoa sadaka hii, basi tayari Utaifunga tarasimu yako kama azima na utakuwa nayo mfukoni mwako au kwenye waleti yako, ili mradi tu uwe nayo. Na ubani wa kuichomea na kuisomea ni ubani Zuhra, ubani Maka pamoja na kachili. Ubani Zuhra katika utaratibu hii ni mujarabu sana. Hii ni katika taratibu zenye nguvu na yenye maajabu sana. Tarasimu hii ina pentagram yenye pembe 39 ukizihesabu kuanzia juu, ambayo imebeba bedui ajazwati. Basi tarasimu hii ichukulie kama tarasimu yako ya ajabu na ni hatari sana kama utashindwa kuwa na wallet au mahali pa kuiweka. Muda wa kuichora tarasimu hii ni muda wowote mzuri wa kutengeneza mambo mazuri. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kila tunalolifanya insha Allah. Maalim Shafii The Don anapatikana kwa nambari za simu 0692 00 75 75. Pia anapatikana kwa Instagram katika ukurasa wake anatumia don_Shafineyz. Na usikose kusubscribe YouTube channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na maarifa mengine mengi kutoka kwa Maalim Shafii The Don. Asante kwa kunisikiliza.